Msichana alikuwa amefungwa jela na alikuwa baada ya chakula anavunja fimbo zile za kulia, yani chopstick, na kumchoma afande bwana. Kila mwezi alikuwa anafanya hicho kitukio yani. Lakini baadaye wakaamua kumhamisha na kumweka kwenye selo yake, kwa sababu ilikuwa imeshapita miaka 10 akiwa pale jela. Na ile selo alomhamishia ilikuwa ni selo ambao ya watu watukutu vibaya mno. Na alivyoingia mle ndani, kila aliyemuona mle ndani alimchukulia tu kama kimtu fulani hivi, yani hakuwaona kama watu wanaweza kumbabaisha, unajua. Sasa siku moja kila mmoja alikuwa anafanya usafi mle ndani, lakini yeye akawa amekaa zake tu pembeni nini, hana habari na anasoma zake nini kitabu bwana. Sasa Mrs. Young akawa amemind, akamuita, "We Roum, hebu njoo ufanye usafi hapa." Lakini Roum hakumjibu chochote, akaendelea zake kusoma kile kitabu alichokuwa anasoma. Mrs. Young akawa amemind kabisa yani, kwa sababu dogo alikuwa ana kiburi na jeuri. Akamfuata bwana na kwenda kumpokonya kile kitabu chake na kukitupa chini. Roum hakuongea chochote, akawa amekaa kimya tu. Baadaye askari akawa amekuja pale kwa sababu alisikia yale makelele. Na Mrs. Young akatoka pale na kwenda kumwambia afande kwamba Roum hataki kufanya kazi zake. Lakini ile anageuka akashangaa kumuona Roum ameshasafisha dirisha lote na dirisha ni safi sana. Bi mkubwa akaona aibu sana yani kwa kuwa mbea mbea na kumsemelea mtu kitu ambacho hajafanya. Na afande akawa anajua kabisa Mrs. Young ndiye alikuwa analeta matatizo mle ndani, akamwambia wewe acha ujinga, ukiendelea kuleta ujinga humu ndani nitakupa adhabu. Mrs. Young aliumia sana na kile kitendo yani. Yeye amekuwa ndio bosi wa kile kiselo, yani yeye ndio alikuwa baba lao mama lao tumuitie. Yani Bon Town, Bon here here, na hajawahi kufanyiwa tukio kama hilo hata siku moja. Kwa sababu alikuwa amekasirika, akaamua kwenda kumfuata dogo na kwenda kumfundisha adabu. Lakini mwenzake akamzuia na kumwambia kwamba wewe achana na huyo mtoto, huyo mtoto kaua wazazi wake, huyo ndo maana yuko hapa jela. Lakini Mrs. Young alikuwa hajakubaliana na lile bwana. Na baadaye jioni wakati anapiga msosi, Mrs. Young akawa amemuuliza kitu pale Rowoon, lakini Rowoon hakujibu chochote, akawa amekaa zake kimya tu. Sasa Mrs. Young akaamua kupiga sahani ya msosi pale na kuitupia huko mbali bwana, chakula kake kimemwagika chote. Rowoon hakuongea chochote, akawa amekaa kimya tu. Lakini Mrs. Young akamwambia, ninawachukia sana watoto ambao hawana adabu na hawawezi kuwaheshimu wazazi wao kama wewe mjinga. Lakini Rowoon kama kawaida yake hakujibu chochote, akainuka na kwenda zake kwenye sinki, akanawa pale kuosha ule uchafu ambao ulikuwa umeangukia kwenye nini, kwenye nguo yake. Na hapo alikuwa ameshajua ni namna gani atadili na huyu bibi kizee. Sasa ule usiku baada ya kila mtu kulala, ghafla Mrs. Young akapiga kelele bwana, na tunamuona binti akiwa juu yake ameshika kibomba ambacho ndani yake kilikuwa kina methanol, na methanol ni kemikali kali sana unajua. Na akamwambia tulia hivyo hivyo, ukitikisika tu methanol inaingia kwenye macho yako na maana yake unakwenda kuwa kipofu. Naomba Mungu isiingie mdomoni kwako au kwenye pua zako, maana unakufa. Mrs. Young akaomba msamaha sana pale, akamwambia naomba unisamehe, niokoe, nisamehe, na kuanzia leo nitaanza kukuita mama. Na upande wa pili wenzao wale mameiti wao, yani wafungwa wenzao wakaanza kuogopa, walikuwa hawajalala pia na wenyewe unajua. Sasa kile kitendo kikawa kimewafanya waogope sana na waanze kumuogopa huyu binti. Na kuanzia hapo sasa Roum ndiye akawa big boss, yani kubwa lao, yani kubwa la maadui wote wakawa wanamuogopa yeye, akisema neno ni sheria. Sasa bwana, siku moja wakati wanaangalia televisheni pale, wakasikia habari moja kwamba Rowoon alikuwa accused kwa kuwaua wazazi wake miaka 10 iliyopita. Lakini bwana, kuna jambo limetokea kwa sababu wamemkamata jamaa mmoja ambaye alikuwa anamiliki bastola kinyume cha sheria, na risasi zilizokuwa kwenye bastola yake zilikuwa zinafanana na zile risasi ambazo zilitumika kumuua nani, wazazi wa nani, wa huyu binti bwana. Sasa walikuwa wanahitaji kumshika yule jamaa awe witness ili kesi ya nani, ya Roum irudiwe mahakamani na binti aachiliwe kwa sababu yeye hakuua. Na mwanasheria mmoja anaitwa Muyang akaamua kuichukua ile kesi. Na huyu jamaa walikuwa wanamwaccuse kwamba ana ugonjwa na ugonjwa wake eti ilikuwa ni kuonea watu huruma. Imagine eti kuonea watu huruma ni ugonjwa. Wakorea wana nini lakini? Imagine wananiambia mimi nina ugonjwa wa kuwa ninapenda pesa. Huo ugonjwa mimi naupenda kinoma yani. Bora niumwe kwamba napenda mkwanja. So kwa tatizo alikuwa nalo jamaa, alikuwa ni mtu anayehurumia sana watu. Na ndio maana akaamua kuchukua hata kesi ya binti yetu mpendwa. Siku ile jamaa akawa ametoka na kwenda kuongea na yule muuaji wa wazazi wa Rowoon. Akamwambia kwa nini sasa uliamua kumuinvolve yule binti katika mambo yako ya mauaji? Jamaa akasema kwamba Nilimuomba anisaidie kule na baadaye sasa nikaamua kumpa kazi na nikaa nimemlazimisha aweze kuchoma moto pale kwa ajili ya kuharibu nini evidence. Lakini kumbe jamaa akawa amemchomesha kwa polisi, na ndipo Roum akawa amekamatwa na akapelekwa mahakamani. Na binti alipopelekwa mahakamani hakuweza hata kidogo kujitetea. Mwisho wa siku akaamua tu kusema kwamba mimi ndio nimeua wazazi wangu na mnichukue mnipeleke jela. Na lengo lake lilikuwa ni kumkamata yule mtu ambaye alikuwa behind kila kitu, yani yule jamaa aliyefanya ule mpango. Na siku ile tu binti alivyochoma moto nyumba, alikuwa tayari amesha plan revenge yake ya kumfanyia huyu jamaa. Lakini yule jamaa muuaji, kwa sababu naye alikuwa bado amefungwa pia kwa kesi zake nyingi alizokuwa nazo, akamuomba Muyang, yani mwanasheria, amsaidie kupunguza siku zake za kukaa jela mpaka miaka 10. Na jamaa likawa linacheka tu kama hakuna jambo baya lililolifanya, unajua. Lakini kumbe bwana Muyang alikuwa amerekodi yale mazungumzo yao na akaenda kuyapost kwenye social media bwana. Kila kona ile habari ikawa imeenda kwa watu na watu wote, ikawa ni talk of town, unajua. Na kwa sababu ya pressure ya public, Rowoon ambaye alikuwa amefungwa miaka 10 jela, wakamwita aende mahakamani sasa. Na bwana Muyang akaamua kutumia evidence zile alizozikusanya kutoka kwa yule jamaa ili aweze kumsaidia binti aachiliwe. Kwa sababu Rowoon alikuwa amefanya matukio mengi sana ya ajabu kule jela, basi jaji akaamua sasa kwamba Rowoon awe chini ya uangalizi wa polisi kwa muda fulani. Na bwana Yohana ndiye akawa amewekwa kuwa mtu wa kumwangalia, na akamtishia Rowoon kwamba ukifanya kitu chochote kibaya jua tu unarudi jela. Lakini Rowoon kama kawaida yake hakumjibu chochote pale, akakaa zake kimya na kuendelea na mishe zake bwana. Siku inayofuata Rowoon akaonana na Muyang, binti akawa analia, analalamika sana, anamwambia kwamba ninaomba unisaidie nilipwe compensation kwa kipindi chote ambacho mimi nimekaa jela bila kuwa na kosa. Na jamaa kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa kusaidia watu wenye matatizo kama hayo, kusema kweli Muyang hakuweza kuvumilia kukaa pale na kumwangalia tu binti alafu amkatalie. Akawa ameinuka na kwenda kumchukulia tishu ili Rowoon ajifute machozi. Lakini wakati jamaa anarudi akawa amesimama na kumwangalia, akasoma mwili, yani ile wanasema body language ya Rowoon. Akawa amegundua kabisa kwamba huyu binti anamwektia pale na alikuwa anamtumia tu yeye ili kuweza kufanikisha mambo yake. Hata hivyo bwana Muyang hakumuexpose na kumwambia kwamba wewe unataka kunitumia, akaamua kukubali kuchukua hiyo kesi yake mpya sasa. Baadaye sasa alivyomalizana na Muyang, Rowoon akaamua kutoka na kwenda kwenye duka moja hivi. Duka lile lilikuwa ni duka kali sana linalouza vitu used lakini original yani. Yani hivyo vitu ni bei maana yake. Na alivyoingia mle akajitambulisha kama yeye ni polisi na akawaambia muuza duka kwamba oya, sikiliza, ninajua dukani kwako kuna vitu vingine ambavyo vya wizi na wewe umevipokea. Na binti alivyomuona muuza duka akiwa na wasiwasi, akaamua kutumia ile kama advantage sasa. Akasema naomba nipe kitabu chako cha mauzo. Na jamaa alivyoleta kitabu cha mauzo, binti alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumemorize, yani wa kukariri vitu kwa haraka. Akawa amekariri kila kitu pale. Lakini akajifanya kwamba hajaelewa bwana. Akachukua notebook na kuanza kuandika. Kumbe anaandika vitu anavyovihitaji pale. Sasa akamuonyesha ile notebook yake na kumwambia kwamba ninahitaji vitu hivi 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 na hivi hapa. Na mwenye duka alivyo confirm akasema ndio, ndio hivyo hivyo. Rowoon akamwambia nachukua hivi vitu vyote na kwenda navyo tuone kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na ikijulikana kwamba hivi vitu ni vya wizi basi hali yako iko mbaya sana. Bwana we akametoka pale amebeba mabegi ambalo limejaa vitu vya thamani mbaya. Akawa amebeba lile begi lake na kwenda nalo mpaka kwenye choo fulani hivi ambako akabadilisha, akawa amezitinga zile nguo kutoka kwenye duka la watu. Alipendeza vibaya mno na alionekana ni tajiri vibaya mno. Unajua nguo na zenyewe zinaweza kubadilisha muonekano wako bwana. Lakini sasa lengo lake alikuwa ni kuiba tu zile nguo. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kwenye kasino na kwenda kucheza kamari ili apige mpunga. Na alivyoingia mle ndani akawa ameona familia moja hivi, mtu na mpenzi wake, akaamua ku approach bwana na kuambia kwamba jamani, sikilizeni, mimi nina uwezo mkubwa sana wa kucheza kamari na ninaweza nikawashindia pesa nyingi sana. Na wale kapo bwana, kwa sababu walikuwa wanataka pesa, wakaamua kumpa chip kadhaa ili binti akacheze. Hawakutaka kumpa chip nyingi kwa sababu walikuwa hawamjui na hawamwamini bado. Kwa muda mfupi sana Rowoon akawa amefanikiwa kushinda yani chips nyingi sana. Hadi wamiliki wa kasino wakawa wamemshtukia bwana, wakajua kwamba binti ana cheat pale, yani anafanya michezo ya hatari, anawaibia. Na akamwambia hapana, mimi siibi chochote, niko ninacheza kwa niaba ya hii familia, yani kwa yule jamaa na mkewe. Lakini yule jamaa na mkewe walivyoona mbona haya mambo yanaenda kuwa mabaya hivi, wakamkataa bwana. Sasa walinzi wakawa wamemchukua na kwenda naye kwenye Chumba cha VIP ambako akaenda kumfanyia mahojiano kule. Lakini walivyogundua kwamba binti hajachiti chochote, ni kweli ametumia akili yake na uwezo wake kushinda, wakawa wametoa begi la pesa zimejaa mle, wakampa na bonus, wakamkabidhi na kumwambia ondoka haraka, kwa sababu waliogopa kwamba huyu binti angewafilisi bwana, unajua tena. Sasa baada ya kuondoka pale kasino, akakutana na bodaboda na kumwambia bodaboda, chukua hili begi, naomba ulirudishe kule dukani, kwenye ile duka ambako alitapeli bwana. Akampatia pesa pale, alafu yeye akaendelea na maisha yake. Na alivyorudi nyumbani kwake akamkuta Yohana anamsubiri nyumbani kwake, kwa sababu hawakuonana karibu siku nzima siku ile. Na Yohana akawa na wasiwasi naye kwamba inawezekana ametoka kufanya vitu vya hovyo huko. Akawa ameliona lile begi ambalo amelishika mkononi mwake, jamaa akawa suspicious na kuanza kumuuliza kwamba umebeba nini huko kwenye begi. Binti akamwambia nimebeba vitu private. Akasema naomba hilo begi nilifungue nijue umebeba nini. Akamwambia siwezi kukupa begi langu kwa sababu nimebeba vitu vyangu private na mimi ni mwanamke. Lakini Yohan akampokonya Roum lile begi. Kabla hajafungua, bahati nzuri sasa mwanasheria akawa ametokea ghafla pale pale. Na kumwambia kwa nini unaingilia vitu private? Na kwa nini unataka kufungua begi la mtoto wa kike ambalo halikuhusu? Lengo lako kubwa ni lipi? Sasa Yohana akawa hana issue tena pale, akaondoka kwa hasira bwana. Lakini alivyoondoka tu Bwana Muyang, yani mwanasheria, akalifungua lile begi. Oya, pesa zikawa zimemwagika vibaya mno kutoka kwenye lile begi la binti. Na Muyang naye akawa amechanganyikiwa, haelewi. Anasema hizi hela zimetoka wapi? Kwa sababu Roung ametoka tu jela leo, na leo leo amepata mkwanja mwingi kiasi hiki. Huyu mtoto anafanya mambo gani ya ajabu kiasi hiki? Siku inayofuata wakawa wameonana sasa, Na jamaa akaanza kumuuliza kwamba umetoa wapi hizo hela? Naomba uniambie, mimi ni mwanasheria wako, nataka kujua umetoa wapi hizo pesa. Lakini Roung hakutaka kabisa kuelezea kama kawaida yake. Akamwambia kwamba hizi pesa nimezipata kihalali kabisa na sijafanya kitu chochote cha ovyo. Lakini Bwana Muyang kusema kweli alikuwa na wasiwasi, lakini hakuweza kumuuliza zaidi. Lakini Roung akamwambia kuna vitu vya muhimu ambavyo nataka tuvidiscuss. Na ninataka uende ukafile claim ya compensation, yani kwa wale watu ambao walinifunga mimi bila kosa lolote. Na Bwana Muyang alikuwa amemaliza document zote kuziandaa, lakini kabla hajazisubmit sasa akamwambia Rowoon kwamba adeposit hela kwenye akaunti yake ya benki ili aweze kwenda kufungua kesi sasa, kwa sababu zile document alikuwa ameshaziandaa tayari. Kwa sababu Rowoon alikuwa anataka zile pesa, akaamua kukubali kumpa pesa jamaa. Na zaidi ya yote ile hela ilikuwa ni nyingi zaidi ambayo angepata kuliko ile hela ambayo anampa mwanasheria. So hakutaka kabisa kujibizana na mwanasheria. Na kitu chake cha muhimu yeye sasa hivi ni kuanza kulipa kisasi kwa wale waliomfanyia mabaya. So kitu cha kwanza akaamua kudili na Yohana kwanza, ambaye amekuwa akimonitor kila siku, yani anamfuatilia kila siku. So Rowoon akaamua kuongea na rafiki yake ambaye ni haka ili ahaki simu ya Yohan, ili aanze kumcontrol na kumfuatilia wapi anakoenda ujamaa kila dakika. Sasa yule rafiki yake yule demu akaanza kuhack bwana. Akawa amepata taarifa kibao zinazomhusu bwana Yohana, na baadaye akawa amepata namba yake ya simu akamtumia message ikiwa ina link. Na afande Yohana alivyo click ile message na link yake, huyu binti akawa ameshaweza kuhack ile simu yake bwana na kuanza kumfuatilia. Na wakati anaenda kumfuatilia, Yohana alikuwa na kazi nyingi sana kumbe za kuwafuatilia watu wengine ambao wamekuwa wameachiliwa jela lakini wako chini ya uangalizi wa polisi. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anamfuatilia, na huyu jamaa alikuwa anaiba magari hata baada ya kutolewa polisi, akawa anaiba magari, pikipiki na baiskeli, unajua. Sasa siku hiyo akawa amefumwa na bwana Yohana, Na amefumwa katika tukio la wizi kabisa. Lakini Yohana akaamua kumwachilia mshikaji na kumsamehe, lakini akamwambia tafadhali naomba urudishe vitu vya watu vyote. Lakini upande wa pili kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ameajiriwa na nani? Na binti yetu ampige picha bwana. Kama amepiga picha pale za kutosha sana. Baadaye sasa Roum akaenda kuonana na Yohan akiwa ameshika zile picha na kumkabidhi, akamwambia we jamaa ni photogenic sana. Na Yohana alivyoziona zile picha alishangaa sana, akashtuka. Akamwambia tafadhali kuanzia leo naomba usinifuatilie tena. Ukiendelea kunifuatilia nitakuexpose. Na baada ya kudili na Yohan, Roum akawa ametoka na kwenda hospitalini. Na alipofika kule hospitalini sasa akaenda moja kwa moja kwenye loka, kwenye chumba cha wafanyakazi manesi. Akabadilisha nguo kule na kuvaa uniform za manesi. Akaingia kwenye wodi moja hivi na kubofya alarm, ili manesi wakimbilie kuja kule kwa kizani kama kuna emergency. Na yeye akatoka hapo na kwenda kwenye chumba cha manesi ambako akaenda kufungua loka na kupata password ya ile loka ili afungue achukue dawa ambazo haziruhusiwi kutumika, na hizo ni dawa za kuua watu. Akatoka hapo akaenda kwenye chumba sasa ambacho Profesa Lee alikuwa amelazwa, na alikuwa amejiandaa kabisa kwenda kumaliza uhai wa Dr. Lee, kwa sababu Dr. Lee alikuwa ni miongoni mwa watu ambaye alikuwa anataka kuwalipizia kisasi. Akawa amevua nini mask ile ya kumpa hewa, na alivyosikia Dr. Lee anakohoa akawa amekumbuka siku ile ya kifo cha wazazi wake, kwa sababu mtu aliyekuwa anafanya kile kifo alikuwa anaua, alikuwa amevaa nini mask na alikuwa anakohoa kwa namna ile ile. Na sasa binti alikuwa yuko determined kabisa kuondoa uhai wake. Lakini muda ule tu Rohum anataka kuchoma dawa kwenye mwili wa Profesa Lee, ghafla bwana mwanasheria akawa ameingia mle ndani, Bwana Muyang, na kumuuliza wewe unafanya nini? Je, binti yetu atafanikiwa kumuua huyu jamaa au mwanasheria atamzuia? Kama unataka kujua ni nini kinachoendelea, angalia episode inayofuata. Usisahau kulike, lakini pia tafadhali subscribe na washa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tunapopandisha kazi mpya.